Najua ndo nanijua kitovu changu amekizika, na hii karma nilopewa yataka nitoa nje ya mapenzi, ila anakuja, anakuja, anakuja.
Mbukwa.
Anakuja, anakuja, anakuja.
Wewe. Baada ya muda mrefu kutoa kwato zako hapa, leo umesahau nini hapa? Kimekurudisha nini hapa?
Baba, nilikuwa naomba msamehe, kwa maana hali yake na umri wake hastahili hiyo hukumu uliompa. Naomba umpunguzie, ikiwezekana hata umsamehe kabisa, kwa maana hata vitabu vya dini vinasema samehe 7 mara 70. Kila binadamu anakosea, na kufanya kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Naomba msamehe baba yangu.
Yendo baba alomzaa kaila damu yake bila huruma kujali.
Mzee. Baba.
Tuanze tulipoishia.
Anakuja, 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 mwenye uchungu na anakuja, anakuja, anakuja.
Nipatie ile begi.
Libegi sikupi.
Sikia. Mwana kulifind mwana kuligeti. Utachezea kichapo. Hebu nipe.
Sikupi ile begi. Amua unacho la kufanya.
Unanijibu jeuri au sio? Unaniweza. Umekuwa sasa hivi. Ya?
Wewe unataka kusemaje sasa? Unataka kusemaje? Unataka kusemaje?
Anakuja, anakuja, anakuja.
Ndio ni ukenge.
Ninaomba umsamehe.
Achana nao. Achana nao.
Ninakuomba baba yangu, mpunguzie hukumu uliompa. Baba. Baba. Mzee. Hii hali sasa ishaanza kuwa ngumu. Na mimi ndo mkubwa. Inabidi niendelee kumpambania. Nimshawishi baba mpaka akubali. Mungu asaidie.
Kwa kosa uliofanya unastahili hukumu. Na hukumu hiyo hukumu ya kichawi.
Sawa mzee wangu, niko tayari kuipokea hiyo hukumu yako, lakini kabla ya kunihukumu naomba uniambie kosa gani nililofanya.
Sina muda wa kukueleza. Huu ni muda wa kutoa hukumu. Yote hayo utakuja kuyajua baadaye. Usiniangalie hivyo. Pumbavu. Sura kai. Wewe nani? Watu wawili.
Nimeadhibiwa, nimegeuzwa kiti, yeye ameona nafaa kunifanya hivi, yani ninateseka kisa haya. Oh, ah, hukumu.
Ngoma zapiga chini ya miguu, upepo wasimulia jina lake. Milima ya inama, mito ya
Ah, mjomba. Omba dera. Mjomba, na imani kile kiti ni kigeni katika mboni za macho yako. Hivyo basi, naomba sana, tena sana. Wanasema mjomba ni mama. Sasa inapaswa mimi unisikilize. Mimi sana mama yako. Sawa tu sina maziwa. Unanielewa sijui? Kile kiti hahitaji kukalia mtu yoyote. Wala wewe mwenyewe naye kwambia. Hasitokee wala shoga yako ukabrusu kukalia kile kiti. Kile kiti kipo kwa ajili ya hukumu za kichawi.
Nimezungumza na baba, lakini bado anaonyesha msimamo wake ule ule. Lakini wewe usijali, mimi nitaendelea kukupambania na kumshawishi baba mpaka uepukane na hii hukumu.
Sawa, mimi nashukuru sana. Lakini vipi shemeji amesharudi?
Shemeji yako bado hajarudi. Na hicho ndio kitu kingine mimi kinanitia mashaka, kwa maana sio kawaida yake kabisa. Sijui amekutwa na nini huko aliko.
Sema tumuombe na yeye dua, maana wanasema kazi zao hizo zina changamoto. Hatuwezi tukajua amepatwa na nini. Kwa hiyo tumuombe tu dua.
Sawa, usijali mdogo wangu. Vipi kliniki unaenda lakini?
Kliniki naenda.
Ujitahidi kwenda maana tumbo linasogea, unajua?
Usijali.
Jitahidi ili tujue maendeleo ya mtoto yanakuwaje.
Sawa, hata usijali.
Wewe usijali, mimi kule nitaongea na baba, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, nashukuru.
Sawa. Basi mimi ngoja niende. Nitakuja kukuona wakati mwingine.
Sawa dada, nashukuru kuja kunitembelea. Karibu tena wakati mwingine.
Usijali.
Anakuja, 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 anakuja.
Nadhani umenielewa mpaka hapa mjomba.
Mjomba, mbona kama sentensi zako sizielewi? Mara kiti, mara hukumu.
Mjomba, mimi sijakwambia ili unielewe. Kwa umri wako hauwezi kunielewa. Wewe fuata nilichokwambia. Wewe ni mwendo wa kutekeleza tu nilichokwambia mimi. Full stop.
Sawa mjomba, nitafanya vile ambavyo ulivyoniagiza, lakini nahitaji kujua kuhusu hivyo vitu.
Anakuja, anakuja.
Unataka kujua nini? Nenda kapike huko. Ila nataka kujua. Unataka kujua nini? Mimi ni kama mjomba. Mjomba ni mama. Bavu. Shulupakei. We nani? Let's go.
Mtoto alisimama akaitika, amebeba matumaini mgongoni, amevalia ujasiri moyoni. Si kwa upanga, si kwa chuki, bali kwa